Kundi la wasanii kutoka WCB wakiongozwa na Diamondplatnumz wakajumuika nasi katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo na wao wameweza kutembelea katika jengo letu la stesheni, wameona namna ambavyo partition zinafanyika, lakini pia shughuli mbalimbali za finishing kwenye jengo letu linavyoendelea. Mambo yalikuwa hivi mtazamaji, kama ambavyo nashuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda huyu hapa, msanii Diamondplatnumz huyu hapa. Simba, jengo la stesheni alionaje mzee?
Hatari, mimi sikuwa najua, nimeona sasa hivi. Unajua standard gauge inatengenezwa, lakini sikujua kama kuna jengo ambalo lishafikia asilimia 80 kukamilika. Nimeshtuka wakati tunaingia, nikasema hapa ni sehemu gani? Nafika ndo naona hiyo. Sisi vitu bwana tushaweza kuviona tukisafiri nje. Tukiwa Ulaya huko ndo tunaviona. So nilijua baba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama hapa kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tupapandia kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor 4 na mpaka juu kule dofu. Bana.
Watu walikuwa wanabeza kwamba Dr. John Pombe Magufuli hawezi kufanya vitu kama hivi. Waambie Watanzania, wewe umeona Diamond?
Unajua kuna kitu kimoja katika watu wanaofanya vitu vikubwa siku zote watu wanapingaga wakosekanaje. Japo tu tunashangaa maajabu kipindi hicho imepungua kabisa. Unajua hata zamani enzi nabii zetu kulikuwa kuna watu wanapingwa, ila sasa hivi watu nadhani vitu wamekubali. Tofautisha labda na miaka yote iliyokuwepo. Hata ukiangalia watu wakuongeongea maneno yabaki waweza kutoa wawili tu watatu, lakini watu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Mwana bwana, so sisi tumtie moyo tu na sisi tupo hapo kwa sababu ya kumsupport bwana, vitu vinaonekana. Kwa watu kama sisi ambao sisi unajua tulipiga kampeni ujue. Si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tumepiga sana kampeni, afu tuchakula pia matusi sana. Kwa vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa ongei uongo. Kwa hiyo inatupa nguvu hata tunapoingia pia katika au mwingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tuoneshe tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua so tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti, imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi.
Yes. Nyie WCB vipi, mtakuja kuwekeza hapa?
Of course tunawekeza na tushaanza, watu wetu wa masoko wamechukua namba pale kuwasiliana na watu wa masoko hapa. Of course sisi ndio sehemu kwa sisi ambao tunapenda kufanya biashara tofauti tofauti. Tutaona sehemu kama hizi tunaona kabisa ni almasi mzee wangu. Hatuachagi hizi. Na tushashaomba nafasi hapo tuweke baadhi. Kwangu mimi binafsi nitaweka, licha kuwa duka letu la Wasafi, sababu tunaweza kuweka official vitu vyetu bidhaa, lakini pia nitakuwa na mgao.
Diamond, tuambie hoteli yako ama mgahawa wako ndani ya jengo letu la station itakuwaje? Mtu tusimulie kidogo.
Hii Tanzania ya sasa kama Zuchu anavyosema, sio kila kitu lazima kiwe kisasa. Na kwa watu kama sisi ambao tunasafiri sana, tunakuwa tuna experience na tuna exposure kubwa. Na hatutaki kuanguka. Ukipita hapo, ukiingia hapa, watu wangu wa Kigoma, watu wa kwenda popote wakiingia bana bana pale ndo kwa mzee Simba. Lazima iwe kweli. Sinaga kazi mbovu, wananijua wenyewe, sioteaje. Nikifanya nafanya.
Mtazamaji, tukapanda juu ya daraja letu lenye urefu wa kilomita 2.5 kutoka Dar es Salaam stesheni hadi Ilala Shauri Moyo. Tukakutana na wasanii wengine akiwemo Zuchu, Mbosso, Rayvanny, lakini pia na Mr. Lava Lava. Na wao wamezungumzia kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hebu wasikilize na vionjo vipo.
Maendeleo yanaonekana, vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo kikubwa tunampongeza na tunamuunga mkono na juhudi zake na serikali anayoiongoza ya awamu ya 5. Inshallah miaka 5 tena kwa juhudi na maendeleo kama haya. I cannot wait for 5 years to come nione tutafikia wapi.
Wow, hebu tupe kionjo kwa chini. Sa oh mama.
Ai mama ya Magufuli mama.
Ehe.
Inawakawaka mama. Inapendeza sana, nasema jua lile literemke mama.
Cha kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa rais bora anayetupa maendeleo kwenye nchi yetu. Leo hii mambo ambayo tulikuwa tukisafiri nchi za nje tunaona huko labda South Africa, Europe, leo hii tunaanza kuyaona ndani ya nchi yetu. Yaani moja ya kitu ambacho tunazidi kujivunia kadri sisi tunavyoenda ni uwepo wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika awamu hii ya 5, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie tuzidi kuwa naye na tuendelee kuwa naye. Sasa unataka upewe nini tena zaidi ya Magufuli?
Hi. Hi, hi. Yes. Kwanza mimi niseme tu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mengi mema ambayo anaifanyia nchi yetu, na tunaamini kwamba atatufaa miaka mingine pia, au sio? Twende mpaka 2025 tuendelee na rais wetu Magufuli. Mengi tunayaona, reli ya kisasa inajengwa. Hivi vitu tulikuwa tunaviona Sweden, unaviona wapi, lakini vinakuja nyumbani kwetu Tanzania. Magufuli oye!
Oye!
Najua umesema oye. Huyo ndo rais na hii ndo nchi yetu, maendeleo ndo haya.
Magufuli kwanza, Tanzania kwanza. Vanny Boy!
Wilaya zote zishajengwa hospitali, mikoani kote zahanati ziko tayari, vitanda dawa na vifaa mbalimbali, huduma za afya tunapata twendi mbali. Wamepagawa wapinzani, wamepagawa. Magufuli hapa kazi tu.
Wow. Unazungumziaje ulichokiona kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa?
Mimi kwa kweli nimpongeze Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kiukweli anatuonyesha kabisa anafanya kazi na sisi hatuna budi kama wasanii kumsupport kwa kile ambacho anakifanya. Mimi sikutegemea kama Tanzania yetu sasa hivi inaweza tukawa tunajivunia kama tuko nje ya nchi. Tunasafiri manchi za nje, tunaona wivu manchi ya watu yako na mareli, sio na vitu gani, lakini sasa hivi nchini kwetu na sisi tuko proud kwamba ule rais wetu anafanya kazi ipasavyo. Kiukweli mimi nampongeza na napongeza serikali yote ya awamu ya tano.
Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama.
Sema amaboko. Amagulu. Asema Magufuli amekuja na tiba sindano. Wanachapa kazi baba, wewe una mfano. Tena ngangari hodari kwa mapambano. Tuko na wewe baba mpaka 2025.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye! Oye!
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV. Kama ambavyo unashuhudia msanii Diamond Platnumz anatoa burudani kwa wafanyakazi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Wanaimba babalao, eh? Babalao. Babalao. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na siku njema.
Reli yetu kwa maendeleo yetu. Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Asante. Hujambo mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge tunavyozungumza hivi sasa tupo zaidi ya asilimia 82. Bado asilimia tu takriban 18 tuweze kupanda treni ya kwanza kutumia umeme, kazi ambayo imefanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa yetu ya habari mtazamaji inaanzia hapa katika jengo letu la stesheni ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameweza kufanya ziara ya kutembelea mradi huu na kujionea kazi mbalimbali ndani ya jengo la stesheni. Kubwa zaidi ambalo mtazamaji la kuvutia katika jengo letu ni uwepo wa ngazi za umeme ambazo zimeanza kuwekwa ama installation ambayo imeweza kufanyika ndani ya jengo letu. Mkuu wa mkoa ameweza kutembezwa na meneja mradi ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Engineer Machibya Masanja na kumwelezea namna ambavyo ujenzi unavyokwenda. Lakini pia amepokelewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Focus Makoye Sahani. Mtazamaji, mambo yalikuwa hivi.
Ina floor hii ya chini tuliposimama kutakuwa na ile meter gauge train. Kutakuwa na milango miwili pale kuingia na kutoka. Ukienda floor ya juu pale kuna daraja tunaunganisha ile daraja refu la kilomita 2.5. Pale kutakuwa na station kwa ajili ya passenger wa SGR. Na kwenye floor hiyo hiyo kuna facilities zingine kama shopping mall na office park. Kwa mtu anaweza karenti office na shopping kwa ajili ya service kwa wananchi wanaosafiri. Na vile vile station hii tumeintegrate na BRT. Kwa kutakuwa na modo ya rail road na road to rail. Kwa mtu anaweza akatokea Kimara akaja na BRT akashuka akaingia ndani ya station. Tumefanya hivyo kuliongezea jengo letu nafasi ya kibiashara na vile vile kuwarahisishia wananchi kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam wanaposhuka kwenye train kutumia public transport.
Mkuu wa mkoa, hapa tuko floor ya pili ambapo ndio sehemu ambayo wasafiri wetu wa treni ya kisasa watakuwa wanapandia, lakini pia treni ya meter gauge na yenyewe iko pale chini. Kwa hiyo zote zitakuwa zinaanzia stesheni ya Dar es Salaam hapa kilomita 0. Lakini ni kukumbushe tu mkuu wa mkoa kwamba kwenye master plan yako ya jiji la Dar es Salaam kuna huu mradi wa commuter train ambayo utalinki mpaka na Kibaha, Chamazi, Mbagala pamoja na Kerege kule. Kwa hiyo mradi huko unasimamiwa na JICA Nafikiri wataalamu huko ulianza kwenye upembuzi yakinifu na lakini na usanifu wa awali, sasa hivi uko karibu kukamilika.
Mtazamaji, baada ya kusikiliza maelezo hayo ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepewa, na yeye mkuu wa mkoa akazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwanza amempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa na maono haya makubwa ya kujenga reli ya kisasa ya standard gauge.
Mpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, tunaangalia juu, kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani, tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli kama wazo, na hatimaye limetoka, limekuwa halisia na watu wamepata ajira na nchi yetu inabadilika. Kwa kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuletea standard gauge. Lakini pia niwapongeze sana shirika letu chini ya mkurugenzi wetu Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wameamua kuifanya kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto ya rais wetu, ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, na amesema hapa kaimu, lakini mimi nafahamu ya kwamba mpaka mfagizi wa shirika letu la reli anahakikisha kwamba analinda, anafanya kazi na hatimaye amekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya tunayoona.
Mtazamaji, hakika Dr. John Pombe Magufuli amezidi kueleweka kwa kada mbalimbali katika ziara hii.